Kiongozi wa chama cha Economic Freedom Fighter EFF Julius Malema aikosoa vikali serikali yake. Kiongozi wa chama cha Economic Freedom Fighter EFF Julius Malema ameikosoa vikali serikali ya Afrika Kusini kwa kuwatuma wanajeshi wasio na maandalizi ya kutosha katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, akisema kuwa hawakwenda kwa ajili ya kulinda amani bali walitumwa kufa. Malema anadai kuwa wanajeshi wa Jeshi la Taifa la Ulinzi wa Afrika Kusini SADF walitumwa bila mafundisho sahihi ya kivita na vifaa vya kutosha kupambana na waasi wa M23 ambao wana silaha kali, wana mikakati ya hali ya juu na wanaungwa mkono na Rais wa Rwanda Paul Kagame. Kwa mujibu wa Malema, alisema serikali haikupaswa kuwapeleka wanajeshi hao kwa kuwa wanapambana moja kwa moja na maadui wenye silaha na rasilimali bora zaidi. Alikosoa kwa kusema ukosefu wa vifaa bora zaidi na wanajeshi wetu wanatumwa vitani bila drones, bila ndege za kivita na bila vifaa muhimu vya kijeshi. Wameachwa wapigana vita ambayo hawawezi kushinda, yote kwa sababu ya kushindwa kwa serikali hii. Malema alisema hii yote ni kutokana na kupunguzwa kwa bajeti kumeharibu uwezo wa kijeshi wa kufanya kazi ipasavyo. Ndege na helikopta ambazo zilipaswa kutoa ulinzi wa anga kwa wanajeshi wetu zimesimama kwa sababu ya ukosefu wa matengenezo. Wakati huo huo, serikali imepoteza mabilioni kwa misheni iliyoshindwa. Alifichua kuwa upelekwaji wa wanajeshi hao umegharimu Afrika Kusini randi bilioni 2.3 tangu kuanza kwake, lakini miili ya wanajeshi 14 waliokufa bado haijarejeshwa nchini humo licha ya ahadi ya mkuu wa jeshi kuwa wangekuwa nyumbani kufikia Jumatano iliyopita. Aliongeza kwa kusema Wizara ya Ulinzi imepoteza randi milioni 250 kwa kutoa kandarasi za huduma za tehama kwa makampuni ya nje, huku wakipuuza uwezo wa ndani wa kufanya kazi hiyo. Huu ni wizi wa wazi wazi wa rasilimali za taifa, huku wanajeshi wetu wanalipa gharama hiyo kwa maisha yao. Malema alisisitiza kuwa wanajeshi wa Afrika Kusini hawapaswi kuwa DRC, huku akihimiza serikali kuzingatia usalama wa taifa na ustawi wa wanajeshi wake badala kushiriki kwenye operesheni za kijeshi zenye gharama kubwa na zisizo na manufaa. Ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya Habari Simulizi, karibu kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kwa habari nyingi nzuri tulizoziandaa. Asante.